Kwa sababu ndani yako yuko Yesu. Na ndiposa mfalme akasema, hapana, huyu jamaa tulimuua kweli Yakobo, lakini huyu Petro ni mtu wa tofauti, kwa sababu alijua huyo ndio kuhani, alijua huyo ndio mtumishi wa Bwana. Watu walikuwa wamemwamini, watu walikuwa wamesimama naye. Ndipo akasema, hapana, ngoja tuchukue vikosi vinne vya watu wanne wanne, halafu alindwe. Na bado kuna misumari ilikuwa imewekwa pale ili kwa mateso, bado kulikuwa na minyororo alifungwa miguuni mwake, bado kuna mageti yaliwekwa ili asitoke gerezani. Kumbe bado Bwana haangalii minyororo, Bwana haangalii mageti, Bwana anaangalia kusudi lake aliloliweka. Haleluya! Ngoja nikwambie, wakati Herode alipotamani kuangamiza kanisa, alipotamani kuwa watu wa Bwana, alipoona kwamba hawa watu hawanielewi, akakamata Yakobo akamuua. Watu wale wakafurahi, Wayahudi wakafurahi, wakasema kweli huyu jamaa alikuwa anapiga makelele. Ndipo akaenda akamkamata na Petro. Kumbe bado kusudi la Bwana alisema, nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtenda miujiza. Mahali pasipowezekana panawezekana tena, mahali ambapo hapafai panafaa tena. Mtu ambaye umemwona hafai, kwa Yesu anafaa mara saba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ehe, hebu malizia ule mstari
Walimweka ndani ya vikosi vinne vinne
ndani ya vikosi vinne kwa watu wanne ili wamlinde.
wamlinde,
Tano anasemaje?
akitaka baada ya Pasaka kumtoa
Kumbe baada ya Pasaka alitamani amtoe ili amwangamize.
na kumweka mbele ya watu.
Ehe.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Acha nikwambie mtu wa Mungu, Petro alipokamatwa kanisa hawakunyamaza. Petro alipokamatwa kanisa wakaitana, wakasema, sikiliza, hapa tulipo tutaisha wote, hapa tulipo tutauawa wote. Sasa inakuwaje? Twende mashariki tukawaite walokole, twende magharibi tukawaite walokole, tukawaite watu wa kanisa, twende kusini tukawalete watu wa kanisa, twende kaskazini tukawaambia kwamba kanisa linateswa, kanisa limegandamizwa, kanisa limeshikiliwa. Ndiposa walipoingia kwenye maombi, Petro ametekwa, Petro ameshikiliwa, Petro amefungwa. Kanisa wakaomba pamoja, wakaongeza bidii, wakasema hapa hatutanyamaza. Na ndiyo maana hata sisi wana wa urejesho tumeona Kibaigwa imekamatwa, hatutanyamaza, tutapeleka Injili mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mpaka tuhakikishe Kibaigwa imekombolewa, hadi tuhakikishe Bwana anakusudia watu wa Kibaigwa nao wanakombolewa. Haleluya.